Ndugu wananchi wa Njombe na wananchi wa Tanzania, kufuatia matukio yanayohusiana na watu kujinyonga sasa hivi katika hali isiyo ya kawaida, limetokea katika mji wa Makambaku, mtoto wa miaka 13 ambaye amemaliza shule ya msingi iitwayo Sigrid. Hii ni shule ambayo iko Makambaku. Mtoto huyu anaitwa Envas Anderson. Mtoto huyu alikuwa ameshamaliza shule ya msingi na alikuwa anafanya kazi ya kumsaidia baba yake anaitwa Mzee Anderson kuuza duka eneo la sokoni Makambaku. Kilichotokea cha ajabu ni kwamba baba katika kuangalia mahesabu ya duka aliyaona mahesabu hayaendi vizuri, na matokeo yake usiku wa jana alimuonya mtoto yule akamwambia, kama unachukua pesa hizi usiendelee kuzichukua. Mtoto huyu kitendo kile kilimkasirisha, na matokeo yake mtoto huyu akachukua maamuzi ya kujinyonga, na amekutwa asubuhi ya leo akiwa amejinyonga eneo la jikoni kwa kutumia kamba ya manila. Dada yake alimuona na alitumia kisu kukata hiyo kamba bila mafanikio yoyote, ili alikuwa anataka kumuokoa ndugu yake. Walipokuwa wanamkimbiza hospitali ya Nazareti iliyoko hapa hapa mjini Makambaku, mtoto huyu alifariki dunia, na sasa hivi huyu mtoto tunaye tena ni mtoto ambaye alitegemea kwenda form 1 mwaka kesho, ni mtoto ambaye amemaliza darasa la 7 hivi karibuni. Kwa hiyo tunawasihi wananchi na watoto, wazazi, nendeni taratibu na hawa vijana, na vijana nao mmomonyoko wa maadili umekuwa sio mzuri zaidi katika jamii. Maana kijana kama huyu kuchukua maamuzi ya kujinyonga, naye ni kijana ambaye ndoto zake za baadaye naona leo zimefikia mwisho.